He moto moto, he tumeuwasha, he moto moto, he tumeuwasha, moto mzuri, he tumeuwasha, moto wa CCM tumeuwasha, he moto moto, he moto moto, he moto moto, he moto moto, moto wa Samia hauzimiki, hauzimiki, he moto, he moto moto, he moto moto, he moto moto, moto wa Samia hauzimiki, moto wa Kasimu hauzimiki, hauzimiki, moto wa Salifu.
Kwa kweli kwenye kata ya Hungumalwa umefanya maandalizi mazuri sana, na kupongeza sana na nakushukuru sana. Ndugu Sungusungu pia nawashukuru sana na wapongeza sana. Kweli sherehe yenu asanteni sana, nawashukuru sana. Mmejiandaa vizuri sana, maandalizi ni mazuri. Jinsi mlivyotupokea kutoka barabarani mpaka hapa, nawashukuru sana, asanteni sana. Ndugu wananchi wa kata ya Hungumalwa, huwa sina maneno mengi. Leo ni siku ya sherehe, nina ajenda mbili kuzungumza. La kwanza, ndugu zangu, Sherehe ya leo ni kuwashukuru sungusungu na wananchi wa kata ya Hungumalwa kwa ushiriki mkubwa mliotoa kwa Chama cha Mapinduzi, pia ushiriki wenu kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa mwaka jana. Chama cha Mapinduzi kilileta wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wajumbe. Tumeshinda kwa kishindo na washukuruni sana wananchi wote wa kata ya Hungumalwa, asanteni sana. Ukishamaliza tukio moja, ni wajibu wetu kuja kuwashukuru wananchi kwa mafanikio tuliyoyapata, na washukuruni sana. Ndugu zangu, la pili ni kwamba tuna uchaguzi mwaka huu. Tuna mgombea wetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia nampongeza sana kwa sababu ya kuteuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa tiketi ya nafasi ya urais kwa mwaka 2025. Samia hoye! Kwa siku ya leo, kwa niaba ya wananchi wa Hungumalwa hapa kwa mkutano hii ili tuweze kumshukuru, kumpongeza Dr. Samia kuteuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais. Pia tunampongeza Dr. Nchimbi, Emmanuel Nchimbi kuwa makamu wa rais, mgombea kwa nafasi ya mgombea urais mwaka huu. Ndugu zangu, hiyo ndio ajenda mbili. Niwaambie ndugu zangu maneno machache. Wasemaji wengi wamepita, mwenezi amepita amesema mafanikio ya kata yetu, mwenyekiti amesema, mimi niongeze mawili tu ndugu zangu. Jimbo hili nilipoanza mimi kuwa mbunge wenu, tukumbushane, usiku saa 2 watu walikuwa wanalala, hakuna umeme, hakuna maendeleo Hungumalwa. Tulikuwa tunaogopa magari yakipita pale kutoka Ilula mpaka kwenda Misungwi, magari yalikuwa yanasindikizwa na polisi. Kulikuwa na ujangili mkubwa sana kwenye kata yetu. Tunakumbushana ndugu zangu, tumetoka mbali, au sio? Kwa kweli mahali hapa 2010 palikuwa ni inatisha. Polisi wanakaa upande wa pili, wana escort magari yapite salama. Maeneo haya yalikuwa hayakaliki. Lakini ndugu zangu, leo tukiangalia wakati 2010 hatuna maji, hatuna umeme, mji wetu wa Hungumalwa umekaa ulivyo. Sasa hivi tukiangalia tuna maji kila kijiji, tuna umeme kila kijiji. Mimi nakumbuka nilipokuja kuomba kura, wananchi tulipokaa mkutano pale wakanionyesha nyaya ziko juu, wakasema nyaya hizi zinapita juu, hatuna umeme. Tukiangalia kiuchumi, mji wa Hungumalwa umekuwa zaidi kuliko hata mji wa Ngudu. Biashara zimekuwa pale kubwa pale, magodown zimejengwa. Hungumalwa imekuwa ni center ya manunuzi ya manunuzi ya mazao yetu. Watu wa Mashimba wanashuka Hungumalwa, ndio imekuwa soko kubwa ya kuuza mazao. Wanazalisha Mwakiliambiti na maeneo yale, wanaozalisha Sumve wanakuja Hungumalwa kuuza. Kwa hiyo kiuchumi tumepiga hatua kubwa sana. Hayo ni machache.
Na maji, mradi wa maji ulikuwa unasuasua. Leo mradi wa maji kila kata, kila kijiji kilichopo kwenye eneo hili wamepitiwa na mradi wa maji. Mpango uliopo ni kupeleka kwenye vitongoji. Lakini jambo la tatu, sekta ya afya. Wakati unaingia kata hii tulikuwa na zahanati mbili tu. Zahanati ya kwanza ilikuwa ni hapa, lakini na hapa ilikuwa haitoi matibabu. Watu wa Lunele ni mashahidi, nilihangaika nao. Ilikuwa wanatibiwa kwa lega nyumbani kwake. Uongo wana Lunele? Tulikuja tukazungumza, tukaifufua, tukaiboresha. Leo zahanati ikasimama. Lakini vile vile tukatengeneza zahanati mpya Hungumalwa ipo, kituo cha afya tayari. Tukielekea kwenye sekta ya barabara, Mheshimiwa Mbunge, tulikulilia kipindi hicho nikiwa mheshimiwa diwani kupasua barabara angalau tuifungue kutoka hapa Lunele tufungue kidogo kuelekea kule Ibaya. Na mpango wetu ulikuwa ni mmoja. Kwa nini tulifungua barabara? Mheshimiwa Mbunge, tulikuwa na hoja, ajenda nzito, tulipanga mipango mizuri kabisa. Unajua ukiwa na mbunge ambaye ametulia, ana uchumi, ni kumweleza mpango alafu atoe hela. Ango chene. Tukakubaliana tujenge shule mpya kwenye sekta ya elimu, tujenge shule mpya kule Ibaya. Wananchi wa Ibaya wanateseka sana kuvuka mto. Shule ile leo, shule leo tayari wanafunzi wa darasa la 7 na madarasa hapa ya kutosha. Tukawa na mpango wa kufungua barabara tuelekee kule, lakini baada ya kumaliza kazi hiyo tulikuwa na mpango tuwe na vijiji kule, kiwe kijiji hapa kijiji, Na Bulao kijiji. Lakini tukaona hatuwezi hapa senta, lazima tuwe na shule ya msingi. Mheshimiwa mbunge, na kuhakikishia hapo ulipo, tulikaa na wananchi hawa tukajenga shule hii hapo, unaiona hapa. Ni nguvu zako kubwa, nguvu zangu, nguvu za wananchi wamechangia, kila kaya wamejinyima hawa wananchi 20,000 mpaka 40,000. Pigeni makofi wananchi, kazi mmefanya kubwa.
Mbunge kama kawafanyia kazi nzuri, mrudisheni ili aweze kuendeleza maendeleo mbele. Sawa ndugu zangu, Mama Samia ni mitano tena, kwa sababu hakuna mtu mwingine atakayesimama. Mkutano mkuu wa taifa umeshampitisha na makamu wake ni Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye ni katibu mkuu wa CCM sasa hivi, lakini anaendelea na nafasi yake ya ukatibu mkuu mpaka utaratibu utakapoanza, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo niwaombe sana sungusungu, tushirikiane kuhakikisha chama kinashinda kama tulivyofanya mwaka jana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sina maneno mengi, kama ni mambo ya utekelezaji wa ilani mwenezi ameshaeleza mengi. Naomba, kuna watu wanajipitisha, hawakatazwi kupita, lakini wanatakiwa wasubiri, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema sasa hivi wabunge bado wako madarakani na wanaendelea kufanya kazi, madiwani bado wako madarakani na wanaendelea kufanya kazi. Atakayebainika ina maana jina lake halitarudi. Huo sio usami wangu mimi, bali Mama Samia mwenyewe alishatamka. Kama walikuwepo toka mwanzo wangeendelea kusaidia maendeleo toka mwanzo mpaka hapa tunapokwenda.
Watu wa kata Nhungumalwa, watu wa kata ya Nhungumalwa, naomba niwaambie kitu kimoja. Katika kata zote nilizozunguka mimi kama mtemi wa sungusungu kanda ya Ziwa, tulianza tukazungumza na mheshimiwa mbunge, akasema, mheshimiwa mbunge, mimi nataka tufanye kazi kwa ushirikiano, ninaomba angalau nikutane na wanasungusungu wote na wananchi wote kwa pamoja. Ulikuwa unanishauri tufanye nini? Tukakubaliana na mheshimiwa mbunge, tunataka tuzunguke kila kata, lakini tuwashindanishe nani atakayeweza kuwa ana msimamo, ana uwezo wa kila jambo. Lakini nikisema kwa kata zote, mheshimiwa mbunge nilipomwambia kwamba tutazunguka jimbo lote, akasema mimi nitatoa mboga, watu wote watakula. Akatoa ng'ombe watatu watatu kila kata. Kwa hiyo leo hapa tunakula nyama na tutafurahia.